Yo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa JN Power TV? Karibu sana katika kipindi cha Challenge Show na Pascal Nkonje. Kama kawaida utaratibu wetu ni ule ule, tunatembea mtaa mmoja baada ya mwingine. Na swali ni moja unaulizwa na ukishalijibu vizuri unajipatia moja kati ya zawadi ambazo ninakuwa nazo. Bado tupo katika jiji hili la Dar es Salaam na tunazunguka mitaa ambayo ipo ndani ya jiji la Dar es Salaam, mji ambao hutakiwi kulala, lazima uwe macho. Vipi bwana, ukilala ujue umelaliwa. Kwa hivyo endelea kutazama Challenge Show na uweze kufahamu leo tumezunguka katika mitaa gani, maswali yetu yalikuwaje. Endelea kutazama hii hapa Challenge Show. Mimi naitwa Pascal Nkonje, cameraman wangu anaitwa Fire, lakini pia director wangu anaitwa Brother Joktan, ndio ambao tuko nao siku ya leo. Endelea kuitazama hii. Yeah. Yo, mtazamaji wa Challenge Show, bado niko mtaani na siku ya leo kama kawaida nimekutana na jamaa zangu hapa. Sasa wao wataniambia kijiwe chao hiki kinaitwaje. Hapa ni burudani tu. Naona jamaa wanacheza draft, wengine wanapiga story. Hiki ni kijiwe cha bodaboda. Washikaji ambao wana ukarimu kwa abiria wao, waaminifu kabisa. Sasa watatuambia hiki kijiwe chao kinaitwaje na ni wapi hapa. Na mara baada ya hapo nitaongea na mmoja baada ya mwingine. Kama kawaida unapiga swali moja na unajipatia moja kati ya zawadi kutoka kwangu Pascal Nkonje ndani ya Challenge Show. Okay, mpenzi mtazamaji wa Challenge Show ya JN Power TV, kama kawaida Pascal Nkonje niko mtaani na niko na jamaa zangu hapa. Sasa wao watanieleza kijiwe chao kinaitwaje na ni wapi hapa. Mambo vipi?
Sawa, vipi hali?
Safi. Wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Twa Rashidi.
Twa Rashidi.
Naam.
Sio Twa kidogo.
Twa.
Sasa hiki kijiwe chenu kinaitwaje?
Tostabo.
Tostabo. Manake nini?
Toto Station. Buda buda.
Okay, Wallace, naomba uniambie kirefu cha neno BASATA.
Kirefu cha neno BASATA. BASATA. Hapo nimechemka mzee. Labda nisaidie ndugu yangu hapo.
Bana, huyu ni Wallace kutoka maeneo haya. Haya, mzee wa Azam. Mambo vipi?
Poa poa.
Fresh.
Fresh.
Wewe unakuita nani?
Taloja.
Nani?
Loja.
Loja.
Loja Mila.
Ah, Loja Mila. Unatokea mkoa gani mwana?
Ruvuma, Songea.
Ruvuma. Ah, kwa hiyo wewe ni Mngoni kabisa.
Mkono pio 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 kabisa.
Mbona mimi naambiwa hamna Wangoni warefu? Au wewe kwa sababu umekaa, mbona unaona kama mrefu?
Mimi mfupi, sio mrefu.
Mfupi. Haya bwana, huyu jamaa anatokea kule mkoani Ruvuma. Sasa naomba nikuulize swali moja na mara baada ya kukuuliza ukilipatia na kupatia zawadi. Swali ni nirudie hili au nibadilishe?
Pia ile kwanza.
Hili. Haya, niambie kirefu cha neno BASATA.
Baraza la Sanaa Tanzania.
Ngoja kwanza, hebu naomba simu yako. Mbona unaniibia? Una Google? Una Google?
Amna.
Haya, rudia.
Baraza la Sanaa Tanzania.
Uwe na uhakika utaikosa zawadi ujue. Haya, narudia tena. Naomba unitajie kirefu cha neno BASATA.
Baraza la Sanaa Tanzania.
Umesema unaitwa Loja.
Loja.
Anasema kirefu cha neno BASATA ni Baraza la Sanaa Tanzania. Mimi naitwa Pascal Nkonje. Hii hapa ni Challenge Show. Of course, Roger ndio moja kati ya vijana ambao wameweza kujipatia vocha hapa kutoka katika kijiwe chenu hiki. Eyo, eyo, mtazamaji wa Challenge Show. Kama kawaida, mimi ni Pascal Nkonje na bado niko mtaani hapa. Mambo vipi kaka?
Safi safi.
Fresh.
Fresh.
Wanakuita nani?
Wanaoja wamenzua niita Jumanne Bakari.
Jumanne Bakari. Vipi hapo, kete za moto au zinashikika?
Ah, zinashikika.
Unamweza?
Namweza.
Unacheza huku una chat.
Eh.
Maana ni kwamba unamudu vizuri kabisa.
Namudu na mpaka shacheza nyingi sana.
Ah?
Eh.
Okay, huyu anaitwa Jumanne. Jumanne, unawakilisha mkoa gani?
Mimi Tanga.
Tanga. Okay, sasa Jumanne, mimi nina swali hapa. Nikikuuliza swali ukilipatia nakupa zawadi. Sasa uko tayari?
Niko
Wewe unashabikia timu gani kati ya Simba na Yanga?
Simba.
Simba. Naomba nitajie majina mawili ya kocha mkuu wa Simba. Anaitwa
Kocha wa Simba anaitwa Abdul Hakimi Benchika. Hakimi Benchika.
Abdu Hakimi Benchika.
Eh.
Una uhakika?
Na uhakika.
Haya, Jumanne anasema kocha mkuu wa Simba anaitwa Abdu Hak Benchika.
Yo, ebana, kama kawa kama dawa. Pascal Nkonje Challenge Show, niko mtaani na of course nakuuliza swali moja, ukilipata tu unajipatia moja kati ya zawadi ambazo niko nazo. Na hapa niko na mwanadada, yeye atatuambia anaitwa nani na hapa ni wapi. Tamuuliza swali moja, akilipata atajipatia moja kati ya zawadi kutoka kwangu. Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Wanakuita nani?
Mary.
Mary.
Eh.
Mary, unatokea wapi?
Natokea hapa hapa nafanyia biashara pale.
Panaitwaje sasa mtu ambaye anakutazama hapa juu hapa?
Mafuta hata Kinyerezi.
Ah, mafuta taa.
Eh.
Haya sawa. Sasa Mary, nataka nikuulize swali moja. Ukilipatia tunakupatia zawadi. Sawa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Dr. Samia Hassan Suluhu, si ndio?
Ndio.
Makamu wake anaitwa nani?
Filipo Mpango.
Filipo.
Dr. Filipo Mpango.
Ndio makamu wake.
Eh.
Una uhakika?
Ndio.
Anaitwa Mary. Naye pia amejipatia zawadi siku ya leo. Wewe mtazamaji ambaye unatazama JN Power TV, kipindi hiki cha Challenge Show, wewe pia unao nafasi ya kuweza kujishindia vocha ambazo tunazigawa mtaani. Sasa unachotakiwa kufanya wewe ni kupiga picha wakati ukiwa unatazama kipindi hiki na kuituma picha hiyo kwenye namba ambayo unaiona chini ya televisheni ama TV yako, na mara baada ya hapo wewe pia utajipatia moja kati ya zawadi kutoka kwangu Pascal Nkonje. Mary amejipatia vocha na nampatia. Au vipi bwana? Endelea kutazama Challenge Show ya JN Power TV. Mimi naitwa Pascal Nkonje. Yes, I bado tuko mtaani na utaratibu ni ule ule, swali moja ukilipatia unajipatia zawadi. Niko na jamaa zangu hapa. Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Wanakuita nani wewe?
Naitwa Dani.
Dani.
Dani Msimamo aka.
Dani Msimamo aka.
Yeah.
Dani, umejiandaa kweli kweli. Una uhakika unatoboa?
E bwana, kimtindo.
Unatoboa.
Si unajua kimtindo.
Au sio? Nimeambiwa wewe ndio mwenyekiti wa kijiwe hiki.
Si unajua vijana
Mwenyekiti walikupa au ulijipa?
na wenyekiti walinipa kutokana kwamba unajua mtu ukiwa mcheshi, ukiwa hivyo yani.
Walikupa. Kwa hiyo wakakuchagua.
Kwa hajakosea yani kuniita mwenyekiti.
Unawatendea haki?
Wa baba usiulize.
Sheria za kijiwe zipoje hapa?
Yeah, umeuliza swali zuri. Sheria za kijiwe ziko hivi, nikiwa kama mwenyekiti unakuja hapa unatuma fomu ya maombi. Sawa? Mimi nikiwa mwenyekiti naita watu wangu, tunakaa kikao, tunakubaliana. Tukishakubaliana tunamruhusu, pia tunampa kiwango cha fedha ya kutoa kama kiingilio.
Kama kiingilio.
Ndio, tunakubaliana. Akishamaliza tunamruhusu, anaendelea kufanya kazi, anakuwa mwenyekiti, anakuwa mshirika.
Shirika mwanachama.
Yes, mwanachama. Yeah.
Okay, na pengine labda mmemleta mtu baadaye akawa ni mhalifu. Kuna zile mambo za bodaboda akakwapua, sio nini? Huyo kapita nayo vishandu sio wanaitwa wale.
Yeah.
Sasa inakuwaje kwa mfano kama mimi nimekuja kujiunga na kijiwe chenu, alafu ndo tabia zangu, namna gani ambavyo mnaweza kunidhibiti?
Okay, sawa. Kabla hatujamruhusu kuja kuna nini kujiunga hapa, kuna utaratibu watu tunampa kwamba bwana hatutaki moja mbili, kwa sababu tunakuruhusu uingie kwa kijiwe, lakini taratibu zetu ni moja mbili.
Taki moja
Ukikiuka ina maana sisi kama wanachama wana kijiwe tuna ndo wa kwanza tunakuchukulia hatua, afu and then tunakupeleka sehemu husika.
ndo wa kwanza kuchukulia.
Kwa hiyo tukishakubaliana na yeye akishakuwa yuko tayari, tunamkaribisha, anakuwa mtu wetu, tunampokea.
Haya bwana, huyo ni Dani. Kabla sijampiga swali, kwanza nilikuwa nataka nifahamu machache kuhusiana na utaratibu wa kijiwe chao. Of course amenielewesha vizuri na bila shaka hata wewe mtazamaji pia umepata elimu kidogo. Uhalifu hatutaki. Ukileta uhalifu sisi ndo wa kwanza kukuchukulia hatua bila kujali wewe ni mwanachama wetu bwana ama si mwanachama wetu. Haya, hiki kijiwe kinaitwaje?
Hapa panaitwa Mbuyuni Kinyerezi.
Mbuyuni. Mbuyuni Kinyerezi.
Yeah. Yes.
Naomba nielekee kwenye swali langu moja kwa moja na bwana Dani akipata mimi nampatia zawadi. Sasa bwana Dani, unamfahamu Mwana FA?
Naam kaka. Vizuri.
Vizuri.
Yes.
Sasa naomba unitajie jina kamili la Mwana FA mimi nikupatie zawadi.
Mwana FA jina kamili anaitwa Hamisi. Bwana imechemka hapo.
Bwana mwenyekiti, anasema Mwana FA jina lake anaitwa Hamis Nimechemka. Kaishia hapo. Sasa sijui kama ukoo wa Mwana FA ni nimechemka au ni vipi? Bana, bado tunazungumza na washikaji mbalimbali kutoka kwenye kijiwe chake hiki.
Na huyu jamaa ni mmoja kati ya viongozi wa kijiwe hiki. Sasa ninahama naelekea kwa jamaa mwingine. Bwana, watu wengine wamechapa usingizi hapa wanapumzika, lakini kuna jamaa hapa anakutaka wewe mwenyewe. Mambo vipi? Mambo vipi kaka? Njoo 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 njoo. Kwa James. Huyu ndio uko vizuri. Mwenye pundamilia. Mbona wote wanapundamilia? Huyu James na yule mwenzie. Mambo vipi kaka?
Safi kaka.
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa nini hawa jamaa wanakuchagua? Nenda kwa huyu, nenda kwa huyu.
Ah, mlaba tu mapendekezo yao wenyewe.
Au wewe ni genius?
Hamna kaka.
Wana uhakika lazima ule hela yangu.
Hapa sio kweli kaka. Bahati tu hiyo.
Okay, sasa wewe ni James.
Yes.
James, wewe ni dini gani?
Mimi Mkristo.
Nani?
Mkristo.
Ah, Mkristo. Naomba nikuulize swali moja James. Ukinipatia mimi nakupatia vocha hapa.
Na.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Kwa kuwa wewe ni Mkristo James, hebu niambie, Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
Hapo kaka umeniacha.
Eh?
Hapo umeniacha. Mimi msema kweli bwana.
Sema kweli.
Eh.
James bwana anasema nimemwacha bwana. Bwana. Naam, mtazamaji wa Gen Power TV, karibu sana. Bado tuko mtaani leo ndani ya Challenge Show. Utaratibu ni ule ule. Unaulizwa swali moja, ukilipata basi unajipatia moja kati ya zawadi. Ni vocha tu au vipi bwana? Tuko maeneo ya Segerea stendi hapa na wenyeji wangu ndio kama ambavyo unawaona hapa. Sasa nitakwenda mimi kuuliza swali moja kwa mtu mmoja, atakayepata basi atajipatia moja kati ya zawadi. Mambo vipi kaka?
Safi vipi?
Kwema?
Kwema.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Mzamiru.
Mzamiru.
Ya.
Lakini sio Mzamiru Yassin.
Mzamiru Shabani.
Mzamiru Shaban.
Ya.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba.
Ya.
Unaipenda kindakindaki.
Sana.
Kweli?
Kuliko kitu kingine.
Ah, hapa kuna shabiki wa Yanga pia.
Wapo
Wewe shabiki mwenzio wa Simba unamjua hapa ni nani?
mshabiki mwenzangu wa Simba Kasbet.
Ah, Kasbet.
Ya.
Haya, sawa. Sasa Mzamiru, mimi nina swali moja na kuuliza swali ambalo ukijibu nitakupatia zawadi ya vocha. Sasa uko tayari?
Auliza. Niko tayari.
Naomba uweze kuniambia waziri mkuu wa kwanza kabisa wa Tanzania alikuwa anaitwa nani?
Waziri Mkuu wa Tanzania
Wa kwanza kabisa.
Malecela.
Malecela.
Ya.
Mzamiru anasema waziri mkuu wa kwanza kabisa wa Tanzania ni Malecela. Haya. Ngoja niendelee kuzungumza. Kakosa bwana, kachemka kidogo sana. Haya, nazungumza na mtu mwingine hapa. Mambo vipi kaka?
Safi kaka.
Fresh.
Ase fresh.
Wewe unakuita nani?
Mimi bwana naitwa Douglas Godelizen Kileo.
Deoglas Kileo.
Kileo. Yeah.
Kutoka mkoa gani?
Mimi natoka Kilimanjaro mzee.
Kilimanjaro. Mchaga au?
Mimi ni Mchaga.
Ah, okay. Huyu ndio Deogratias kutoka Kilimanjaro pale. Na mimi utaratibu wangu ni ule ule, unaulizwa swali moja, ukilipata unajipatia zawadi. Wewe, mimi naomba niweze kuuliza swali moja ambalo ukilipata mimi nitakupatia zawadi. Sasa.
Na pia mimi ni mshabiki wa Simba. Mbona
Ah, mshabiki wa Simba. Sasa nimuuliza hapa Mzamiru akasema shabiki mwenzie ni yule kule wa Simba. Kwa nikajua labda yule aliyekaa hapa ni mhasimu.
Hapana, anifahamu kwa sababu hapa tunakutana watu mbalimbali.
Ah, okay, tuna mechi kesho kutwa tu hapa dhidi ya Al Ahly, si ndivyo?
Ndivyo.
Na Yanga nao wana mechi dhidi ya Mamelodi.
Sawa.
Una neno gani la kuambia wale ambao mashabiki wenzio wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi?
Kwa upande wa Simba mimi nafikiri bwana watoke, maana tumewazoea na wametuzoea. Na msimu huu hatoki mtu. Lakini kwa upande wa wenzetu wajipange, maana Mamelodi bwana ni timu moja hatari mno. Hao wajipange.
Unavyohisi wewe watakula ngapi pale?
Kuna magoli ya mapema.
Mengi.
Tatu zinawatosha.
Tatu. Huyu ndio Gratas bwana, shabiki kindakindaki wa timu ya Simba. Anasema Young Africans ambao wanakwenda kukipiga dhidi ya Mamelodi wajipange, wajiandae kisaikolojia, watakula chuma tatu. Sasa Deogratias, naomba niweze kukuuliza swali na ukipatia basi mimi niweze kukupatia moja kati ya zawadi ambazo niko nazo siku ya leo. Sasa uko tayari?
Sawa sawa. Niko tayari.
Awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais alikuwa ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, si ndivyo?
Ndivyo.
Makamu wake alikuwa anaitwa Mama Samia Hassan Suluhu, si ndivyo?
Ndio.
Sasa saa hizi rais ni Samia Hassan Suluhu, si ndio?
Ndio.
Makamu wake ni nani?
Huyo ni Filipi Mpango bwana.
Filipo.
Filipo Mpango.
Bwana Deogratias bwana kabahatika kuondoka na vocha ambayo niko nayo siku ya leo. Haya, naendelea kuzungumza na wengine mara baada ya hapo basi kila mmoja ataweza kujipatia vocha yake kwa wale ambao wamepata. Naam, mtazamaji wa Challenge Show, bado niko hapa na naendelea kuzungumza na ndugu zangu hapa kutoka katika kijiwe hiki. Hivi hiki kijiwe kinaitwaje hiki? Au hakina jina?
Hiki kinaitwa kwa Musa.
Kwa Musa.
Ya.
Ah, okay, kwa Musa ndani ya Segerea stendi. Sasa bado mimi naendelea kuuliza maswali hapa. Unaulizwa swali, ukipata unajipatia zawadi. Naam, mtazamaji wa Challenge Show, bado tunaendelea kupiga story hapa na niko na jamaa zangu hapa na utaratibu ni ule ule, swali moja ukilipatia unajipatia moja kati ya zawadi ambazo tuko nazo. Naomba nianze na upande wangu wa kushoto hapa. Niko na brother hapa. Mambo vipi?
Anza upande wa kulia.
Kwa nini brother?
Wewe anza upande wa
Haya jamaa, sasa nianze upande wa kulia bwana. Mambo vipi kaka?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Wewe unakuita nani?
Emmanuel Musa.
Emmanuel Musa. Timu gani unashabikia hapa Bongo?
Yanga.
Yanga. Wenzio wale kule wa Simba wale. Nasikia wanasema kwamba nyinyi mnatakiwa muadhibiwe mabao matatu ya mapema za
Hawana uhakika. Wanachokisema hawakijui kabisa. Si tutawafunga goli 3.
goli tatu mtawapiga Mamelodi.
Mamelodi goli 3.
Na wao Simba wana mchezo dhidi ya Al Hilal, si ndivyo? Una lipi la kuambia?
Simba wajiandae kwa magoli tu. Magoli 2-0.
Watapigwa mawili. Haya bwana. Wewe unakuita nani?
Emmanuel.
Emmanuel. Okay, bwana Emmanuel, hapa unaulizwa swali moja. Ukilipatia unajipatia moja kati ya vocha kutoka Challenge Show na mimi Pascal Nkonje. Sasa naomba niweze kuuliza swali.
Sawa.
Ukilipatia basi mimi niweze kupatia vocha hiyo. Sasa naomba niambie, shilingi 10,000 ukijumlisha moja inakuwa ngapi?
Sawa sawa.
Shilingi 10,000 ukijumlisha moja inakuwa ngapi?
Inakuwa 10,000, 11,000.
Inakuwa, alafu 10,000 ukijumlisha na 1,000 itakuwa ngapi?
11,000. Hiyo hiyo 10,000.
Inakuwa 10,000. Haya bwana, huyu ni Emmanuel brother kutoka ndani ya Segerea stand hapa. Lakini hayuko peke yake. Hiki ni kijiwe ambacho wanakuwa watu kibao, wanapiga stori zao hapa bwana, kupeana ushauri, kupeana mbinu za namna gani ambavyo tunaotakiwa kupambana ama kupangana na maisha haya. Haya. Kaka, kwema.
Poa poa kabisa.
Wewe unakuita nani?
Naitwa Cuthbert Daniel.
Kasbet. Bila shaka ndio mwenye kijiwe hiki.
Hapana hapana, mwenye sisi wadau huwa tunakuja tunatoka hivyo.
Sio? Hapa madereva wengi hapa. Na wewe ni dereva pia.
Hapana hapana, sio dereva eh.
Okay. Haya sawa. Wewe timu gani?
Mimi ni Simba. Toka mdogo Simba kindakindaki yani ile.
Umemsikia bwana Emmanuel hapa?
Nimemsikia.
Maneno yake umeyasikia?
Nimeyasikia.
Una lipi la kumwambia?
Mimi ninachomwambia ni kwamba sote sisi ni Watanzania. Kwa sababu Yanga ikishinda, Simba ikishinda, tukienda wote kwenye nusu fainali ni faida kwa nchi. Kwa hiyo nchi yetu itakuwa imetambulika, lakini pia tutakuwa tumesogea kwenye pointi ambazo itakuwa ni ngumu nchi zingine kutusogelea. Kwa hiyo mimi nadhani furaha iwe kwa wote, isiwe mmoja na furaha afu mmoja na huzuni. Kwa sababu kwanza sisi ni mapacha. Sasa pacha mmoja akiumwa siku zote mwingine huwa hajisikii furaha. Kwa hiyo kwa sababu ni mapacha, basi vizuri wote twende ili tuwe na furaha wote wawili. Yeah.
Da, kweli wewe mzalendo bwana. Sasa Emmanuel anasema utakula chuma mbili za mapema.
Hapana, mimi kwa jinsi ninavyoona na kwa jinsi sasa hivi Tanzania tulivyo, tukitoka kule nyuma tulipokuwa na sasa ni tofauti. Mpira wetu umebadilika, hata maendeleo ya soka sasa hivi yamebadilika. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa yule Al Ahly kiukweli kabisa hapa safari hii anakaa. Kwa sababu kwanza tuna ule umoja, alafu tuna nguvu ambayo tunaweza tukasema labda Mungu safari hii yuko upande wetu sisi. Sababu Mungu siku zote sio kwa Waarabu wala sio kwa Wazungu. Sasa yuko upande wetu sisi. Kwa hiyo tuna uhakika safari hii sisi tunasonga.
Amen. Haya. Wewe ni dini gani bwana?
Mimi kwenye masuala ya imani ukabila huwa sipo sana, sipo yani tuseme. Kwa hiyo mimi zote ni imani zangu, na makabila yote ni ya kwangu. Huwa niko hivyo.
Sasa mimi nataka kuuliza swali ambalo ni la kidini kidogo. La kidini kidogo.
Ya kiimani. La, huko kidogo sipo kwa sababu mimi sipo kwenye itikadi ya imani yoyote. Labda ukinipeleka kwenye mpira au kwenye siasa kidogo inakuwa afadhali, lakini huko kwenye imani huwa mara nyingi sipo.
Wewe sio mtu wa imani kabisa.
Hapana, hapana.
Kwa hivyo wewe hauabudu wewe.
Yani kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu hakuna mtu analazimishwa kwenye imani. Hilo la kwanza. Lakini pia la pili, kilichotufanya mpaka leo tunaishi mimi na wewe ni kwamba hakuna anayemwangalia mwenzie kwamba yeye anamsota kidole kwamba yeye ni imani fulani. Sio, umeshanielewa? Ina maana tunaongozwa kikatiba, tuna sheria za nchi ambazo hazibagui imani yoyote, ili mradi usivunje sheria, fuata taratibu nchi inavyotaka. Sasa swala la kutokuwa na imani au kuwa na imani, sawa, hilo ni mtu mwenyewe kwa mujibu wa katiba Tanzania inavyosema. Na tumeishi hivyo kwa miaka mingi. Huwezi kulinganisha wenzetu wana imani, Kenya kuna dini lakini hawaelewani. Sawa, nchi nyingi hata ukienda Mashariki ya Kati unakuta ni nchi za kiimani kabisa, lakini wao wanatafuta imani tuliokuwa nao sisi. Sawa, na sisi hatufungamani na imani yoyote. Tumeishi, tumekuwa hivyo mpaka leo. Kwa hiyo mimi sipo kwenye imani yoyote.
Da, bwana nadhani umemsikia hapo. Brother, yuko vizuri sana kwenye swala la kujieleza huyu. Sasa na mimi naomba niweze kumpatia challenge moja ambayo utanisikiliza kwa umakini. Na mara baada ya kunisikiza kwa umakini tutafanya kwa kushirikiana. Sasa mimi nahitaji tushirikiane kuhesabu namba kuanzia 1 mpaka 20. Sasa yule atakayesema 20 ndiye mshindi. Kwa hivyo ukisema 20 wewe, mimi nitakupatia zawadi. Sasa masharti ni kwamba unahesabu namba 1 au 2 zinazofuatana, na mimi pia nahesabu namba 1 au 2 zinazofuatana. Yule atakayesema 20 ndiyo mshindi.
Kwa hiyo tunahesabu kwa pamoja. We moja, mimi mbili, we tatu, ili tufike kwenye 20.
Kwa hivyo ukisema 20 wewe, mimi nakupatia zawadi. Sasa na hauruhusiwi
Na maana hapo ni spidi.
tunashirikiana. Yaani nikisema 4 nasimama. Yaani naruhusiwa kutaja namba 1 au 2 zinazofuatana. Na wewe pia unaruhusiwa kutaja namba 1 au 2 zinazofuatana.
5 5 6. Okay.
Kwa hiyo yule atakayesema 20 ndio mshindi yule. Sasa haya, sasa nani aanze kati yangu mimi na wewe?
Haya, poa poa. Ili tuipate 20 au? Haya, mimi naanza.
Unaanza. Haya, twende.
1 3 6 7 9
2 4 5 8 10 11
12 12 13
14
15
16 17
18 19.
20.
Hiyo umejipendelea.
Mbili umehesabu mara moja.
Wewe unaruhusiwa kutaja namba 1 au 2 zinazofuatana. Mimi pia.
Ndio maana umemchanganya wewe, umehesabu mbili si tatu, alafu ukahesabu moja.
Mimi nikahesabu moja moja, yani kwenye hicho.
Ndio hapo sasa.
Kwa hiyo unasemaje? Nikupe nafasi ya upendeleo?
Sio mbaya.
Haya, twende. Nani anaanza?
Aya, naanza mimi.
Haya, mtazamaji wa JN Power TV, nimempatia nafasi ya upendeleo brother yangu kutoka hapa Kinyerezi, Segerea stand. Haya, umesema unaanza wewe?
1 2
Haya, twende. 3
4
5
6 7
8
9
10 11
12 13 15 16
14 17
18.
19 20. Bana, hii hapa ni challenge show ya JN Power TV kila siku za Jumatano kuanzia saa 1 za jioni mpaka saa 2 za usiku. Marudio ni siku za Ijumaa kuanzia saa 1 za jioni mpaka saa 2 za usiku. Nilikuwa maeneo haya ya Segerea stendi na bado niko hapa nazunguka kijiwe kimoja baada ya kingine. Niko na ndugu yangu hapa ambaye tulikuwa tukijaribu kuhesabu namba. Hii ni challenge ya namba. Wewe mtazamaji, unachotakiwa kufanya ukiwa unatazama kipindi, piga picha wewe pamoja na televisheni yako. Mara baada ya kuipiga hiyo picha utaituma kwenda WhatsApp kwa namba ambazo zinaonekana hapo chini ya TV yako 0621573161. Itume hiyo picha yako kwenda hiyo namba, unaweza kujipatia moja kati ya zawadi kutoka kwangu Pasco Nkonje. Stay tuned. Hii hapa ni Challenge Show. Mimi naitwa Pasco Nkonje, bado niko mtaani na swala ni moja tu, hapa ni challenge na ukitoboa unajipatia moja kati ya zawadi kutoka kwangu. Niko na kaka hapa, yeye pia atajitambulisha anaitwa nani na anataka nini bwana. Na mara baada ya hapo basi nitapatia challenge Atajishindia moja kati ya zawadi kutoka kwangu Pascal Nkonje, vocha na mambo mengine kama haya. Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Shedrack Mbali Hoka.
Ah, mtumishi wa Mungu Shedrack.
Amen. Yeah.
Kutoka maeneo gani?
Mimi natokea Tabata Kimanga.
Tabata Kimanga.
Yeah.
Hongera sana kwanza kwa kuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Napenda sana watumishi wa Mungu mimi.
Amen.
Haya, Shedrack. Hapa tuna challenge hapa. Okay. Tuna challenge ya kuhesabu namba. Tunashirikiana kuhesabu namba kuanzia 1 mpaka 20. Yule atakayesema 20 ndiye mshindi. Masharti ni kwamba huruhusiwi kutaja namba tatu zinazofuatana, lakini unaruhusiwa kutaja namba 1 au 2 zinazofuatana. Na mimi pia naruhusiwa kutaja namba 1 au 2 zinazofuatana. Sasa yule atakayesema 20 ndiye mshindi. Sasa na atajipatia zawadi kutoka Challenge Show. Sasa umenielewa vizuri au nirudie?
Nimekuelewa vizuri.
Sasa niambie, nani anaanza kati yangu mimi na wewe?
Anza wewe.
Nianze mimi?
Yeah.
Haya, 1 4 7 8 11 13 14 17
2 3 5 6 9 10 12 15 16 18 19.
20. Bana, huyu hapa ni Shadrack, mtumishi wa Mungu kutoka Tabata Kimanga. Bwana, amechemka bwana.
Naomba nitry mara ya mwisho.
Unasemaje?
Naomba nitry mara ya mwisho mtumishi.
Nikupe nafasi tena.
Na naomba unipe nafasi tena.
Mtazamaji wa Jane Power TV, naomba niweze kumpatia nafasi ya upendeleo tena mtumishi wa Mungu Shadrack. Yeye anasema ameteleza kidogo sana na ameshagundua wapi ambapo alikosea. Sasa sawa, nani anaanza kati yangu mimi na wewe?
Naomba nianze mimi sasa.
Twende.
1 3 4 6 7 9 12 15 16 18 19.
2 5 8 10 11 13 14 17 20. Bana, hii hapa ni Challenge Show, mimi naitwa Pascal Nkonje. Bwana, na tuko mitaa hii ya Segerea. Kwa hivyo endelea sana kutazama kipindi hiki. Tunazungumza na watu mbalimbali, vijiwe mbalimbali of course, na tunaonekana kila siku za Jumatano na marudio ni siku za Ijumaa. Muda ni kuanzia saa 1 za usiku. Endelea kutazama mtazamaji. Bado tupo na tunaendelea na Challenge Show. Shukrani nyingi sana kwa cameraman wangu anaitwa Mo Fire, lakini pia director wangu Joktan. Hii hapa ni Jane Power TV. Thank you. Bana, hii hapa ni Challenge Show na bado tuko mitaa tofauti tofauti ya jijini Dar es Salaam Tanzania. Mimi ni Pascal Nkonje, nimekutana na jamaa yangu pia hapa. Yeye atatuambia anaitwa nani. Na mara baada ya hapo nitampiga swali moja, akilipatia anajipatia moja kati ya zawadi ambazo tuko nazo. Bana, mambo vipi?
Fresh mzee, kama kawaida.
Kama kawaida. Wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Omar Kipande.
Omar Kipande. Sasa Omar Kipande, mimi nataka nikuulize swali moja tu. Na ukilipatia nakupa zawadi. Sawa Omar? Hebu niambie, shilingi 10,000 ukijumlisha moja inakuwa ngapi?
10,000
Ukijumlisha moja inakuwa ngapi?
inakuwa 11,000.
11,000.
11.
10,000, 10,000 na 10,000 na nakataa.
Inakuwa ngapi?
10,100.
10,100. Ngoja kwanza. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Hasani.
Hassan.
Hasani Mgonja.
Haya, msaidie huyu bwana Kipande. 10,000 jumlisha moja inakuwa ngapi?
10,100.
Inakuwa 10,100.
10,100.
Haya, 10,000 jumlisha 100 itakuwa ngapi?
10,100.
Vile vile.
Vile vile.
Bana, huyu ni Hassan, huyu ni Kipande. Hawa wote wamechemka. Nasogea pale mbele. Kama yuko tayari huyu jamaa ama naweza nikambadilishia swali pia. Haya, ngoja nisogee kwa jamaa yangu pale. Hii hapa ni Jane Power TV na kipindi ni Challenge Show. Mimi naitwa Pascal Nkonje. We mtazamaji pia ambaye unatazama, piga picha ukiwa unaendelea kufuatilia kipindi hiki, nitumie kwenda nambari 0621573161. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Wewe unakuita nani?
Naitwa Salehe.
Bana Kipande kachemka pamoja na mwenzie Hassan. Shilingi 10,000 jumlisha moja ni ngapi?
10,000 na shilingi moja.
10,000?
Na shilingi moja.
Alafu 10,000 ukijumlisha shilingi moja itakuwa ngapi?
10,000 na shilingi moja.
10,000 jumlisha moja shilingi ngapi?
Bale hapo hiyo ngumu.
Wewe unakuita nani?
Yes, naitwa Salehe kwa sababu Ukiitaja inakuwa kama 11,000.
Salehe.
Lakini pia ukifafanua vizuri, hii sio 11,000 kwa sababu ile ni moja. Umeelewa?
10 na shilingi moja.
Ambayo sio.
Haya, mwingine huyu hapa kaongezeka inakuwa
10,000 na shilingi moja.
Si ndio jibu ambalo amelitoa Hasani hapa? Si ndio jibu ambalo umelitoa?
Ni kwa hivyo nimetoa hivyo.
Hajatoa hivyo.
Ndio katoa hivyo.
Nimetoa 10,000 na shilingi moja.
Haya, wewe unasema ni shilingi ngapi?
Ile ni moja, sio shilingi. Yaani pale kaweka moja. Hakuwe.
Ni shilingi. Haya, brother wangu hapa, mambo vipi?
Shwari.
Wewe unakuita nani?
Najim.
Na chief. Haya, hebu wasaidie vijana hapa.
Ni 10,000 na shilingi moja.
10,000 na shilingi moja. Bwana, hii hapa ni challenge show ya JN Power TV. Mimi naitwa Pascal Nkonje. Hawa jamaa bwana wamechemka, yani wamechemka wote, wamechemka. Na mpaka sasa bado wanaendelea kujadiliana. Kwenye 10,000 jumlisha moja ngapi?
Umetumia akili nyingi sana kuweka hilo swali.
Au sio?
Hongera sana.
Lakini linajibu hilo swali. Jibu lipo. Jibu lipo. Okay, hivi hapa kuna mashabiki wa Simba? Shabiki wa Simba yupo hapa? Yuko wapi huyu? Mwingi. Ah, bwana mwenyekiti. Sawa, ngoja niongee na huyu kwanza. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Shwari kabisa.
Ni nani wanakuita?
Naitwa James Innocent ya ule.
Sasa James ni wewe au yule?
Yule wote.
Wote wawili akina James.
Yeah.
Sasa James pale kachemka. Nimemuuliza swali simple tu. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Kachemka. Sasa naomba na wewe pia nikuulize swali. Mara baada ya kukuuliza swali ukilipatia, mimi nikupatie zawadi. Sasa uko tayari?
Sawa. Ndio.
Sasa wewe mimi nataka uniambie shilingi 10,000 ukijumlisha na moja inakuwa ngapi?
Shilingi 10,000 kujumlisha na moja inakuwa 10,000.
Inakuwa 10,000. Huyu anaitwa James anasema inakuwa 10,000. Kachemka bwana. Bana, challenge show bado inaendelea. Na tuko mtaani bado. Tunazungumza na mtu mmoja baada ya mwingine. Sasa nimekutana na brother yangu hapa mmoja. Mimi nitampatia zoezi dogo tu na yeye akiweza nitampatia zawadi ya vocha pia. Sasa utaratibu ni ule ule tu mtaani. Tunazungumza na wewe ambaye unatutazama, ambaye unaweza ukapiga picha kipindi kikiwa kinaendelea, alafu ukaituma kwenda nambari za simu ambazo unaziona hapo kwenye televisheni yako. Kaka, mambo vipi?
Bana, bomba inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Wewe unakuita nani?
Mimi naitwa James Ngoma Ngoma.
James Ngoma Ngoma.
James Ngoma Ngoma, kitaa cha Segerea Tabitia.
Ah, Segerea.
Tabata.
Unawakilisha mkoa gani James?
Bana, mimi nawakilisha mkoa wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ilala hiyo.
Wewe ni mzawa kabisa.
Mzawa kabisa, mimi Mzaramo.
Kweli unaonekana mjanja mjanja sana.
Hamna, kawaida, si Wazaramo kawaida yetu hiyo.
Okay. Sawa, sasa bwana James, mimi hapa nina mchongo bwana.
Naam, ndio.
Nina zawadi ya vocha lakini kwa mchezo simple sana. Sasa hapa tuna mchezo ambao ni wa kuhesabu namba.
Sawa sawa. Sababu namba.
Mchezo wa kuhesabu namba tunashirikiana mimi na wewe, sawa?
Sawa sawa.
Kuanzia 1 mpaka 20. Sasa ukisema 20 wewe unajipatia zawadi kutoka kwangu Pascal Nkonje. So, sijui umenielewa au nirudie?
Naam naam. Nimeshakuelewa nikisema 20 mimi. Ah, poa.
Na hizi namba tunashirikiana, hatushindani. Yaani nikisema 1 unasema 3.
2 4.
Yule atakayesema 20 ndio mshindi. Sasa lakini pia unaruhusiwa kutaja namba 1 au 2 zinazofuatana.
Hamna noma.
Kwa mfano 3 4 au 5 6 unaruhusiwa. Sasa hauruhusiwi kutaja namba ambayo mwenzio kashaitaja au kutaja namba mara tatu au kuirudia namba.
Soma, nimeshakusoma, haina noma.
Sasa haya, nani anaanza kati yangu mimi na wewe?
Ah, nimeshakuelewa. Mimi naanza.
Haya, twende.
1 3
2 4 5
6 7
8
9
10 11
12 13
14
15
16 17.
18 19 20. Nimetaja tatu.
Umetaja tatu bwana. Na tumekubaliana hapa.
Nimefululiza. Ah, mwanangu nimekubali.
Tumekubaliana hapa. Namba 1 au 2, si ndio?
Zisizidi tatu.
Sasa mbona umezidi 3? Kataja 3. Mambo vipi?
Fresh.
Wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Isaac Ligoa.
Isaac.
Ligoa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa nani anaanza kati yangu mimi na wewe?
Naanza mimi.
Haya, twende.
1 2 4 5
3 6 7
8 9
10 11
12 13 15 16
14 17
18 19.
20. Bana, huyu ni Isaac. Ameanza kusita tu alipofika, kaanza kusita kidogo. Sasa wewe mtazamaji ambaye unatazama Challenge Show, wewe challenge yako ni moja tu. Piga picha ukiwa unatazama kipindi na utaituma kwenda nambari 0621573161. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Freshi.
Fresh.
Wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Lucas Jigwa.
Lucas Jibwa. Jigwa Jibwa.
Jigwa, Jigwa.
Jigwa. Okay, bwana Lucas, nikuulize swali nikupe zawadi.
Niulize swali.
Nikuulize swali. Hebu niambie kirefu cha neno BASATA ni nini?
Da, alo nimeshindwa.
Umechemka.
Yeah.
Bwana huyu ni Lucas. Nimemwambia aweze kunitajia kirefu cha neno BASATA. Anasema hapo nimechemka. Mimi naitwa Pascal Nkonje, the microphone doctor. Unaweza kucheck na mimi kupitia Instagram page kwa kuandika Nkonje voice over, lakini pia Facebook Nkonje Pascal, au vipi? Bwana, sawa. Tuko na jamaa hapa na zoezi ni moja tu, tunashirikiana kuhesabu namba kuanzia 1 mpaka 20. Yule atakayesema 20 ndiyo mshindi na anajipatia moja kati ya zawadi za vocha kutoka kwangu Pascal Nkonje. Mambo vipi kaka?
Safi kama kawa.
Fresh. Wewe wanakuita nani?
Naitwa Jumanne.
Jumanne J.
Yeah. Yes.
Unashabikia timu gani hapa Tanzania?
Yanga.
Yanga.
Eh.
Mmejiandaa na Mamelodi?
Ah, kabisa.
Wanapigwa ngapi?
Ah, kama kawaida kijichanganya mkono tu.
Mkono.
Eh.
Na mnawaambiaje wekundu wa Msimbazi na wao pia wana mechi dhidi ya Al Hilal?
Awapambane na mechi yao.
Una neno gani wewe la kuambia?
Awapambane tu.
Unaweza kukisia matokeo ya Simba na Al Hilal?
Mimi ya kwangu naweza kukisia.
Haya, niambie kwako.
Ya Yanga. Nimewakosa wale nne.
4. Bana, huyu ni Jumanne wanamuita J. Bana, kutoka maeneo haya ya Segerea. Sasa Jumanne tuna zoezi moja hapa la kuhesabu namba kuanzia 1 mpaka 20. Sasa na yule atakayesema 20 ndio mshindi, si ndio?
Ndio. Sawa.
Sasa niambie, nani anaanza kati yangu mimi na wewe?
Anza we.
Nianze? Haya, 1 2 4 6 9
3 5 7 8 10 12
11 13 14
15 16
17
18.
19 20. Haya bana. Bado tuko mtaani bwana. Challenge show. Mimi ni Pascal Nkonje. Mambo vipi kaka?
Poa poa, kwema.
Fresh.
Fresh.
Wewe unakuita nani?
Shaibu, Shaibu.
Shaibu kutoka mkoa Morogoro hapo.
Morogoro.
Sasa Shaibu niambie, uko tayari tuweze kushirikiana kuhesabu namba?
Ya.
Nani anaanza?
Anza, anza.
Nianze. Masharti ni kwamba hauruhusiwi kutaja namba ambayo mwenzio kashaitaja, lakini pia hauruhusiwi kutaja namba tatu zinazofuatana. Sawa? Mimi pia hivyo hivyo siruhusiwi kutaja namba ambayo ushaitaja na pia siruhusiwi kutaja namba tatu zinazofuatana. Lakini unaruhusiwa kutaja namba moja au mbili zinazofuatana.
Sawa sawa.
Sasa nani anaanza kati yangu mimi na wewe?
We anza, anza.
Nianze mimi.
Ya.
1 2 4 5 7 8 10 11 14 16 17
3 6 9 12 13 15 18.
19 20. Haya. Challenge show bado tuko mtaani. Nimebahatika bwana kukutana na mrembo bwana. Yeye atatuambia anaitwa nani na anafanya biashara gani hapa. Mambo?
Safi.
Kwema?
Salama.
Wanakuita nani?
Naitwa Mwajuma.
Mwajuma.
Ndio. Mimi ni wakala. Yap.
Mambo ya pesa pesa na nini?
Kama kawaida.
Haya, huyu ni Mwajuma. Sasa Mwajuma, tulikutana zoezi hapa la kuhesabu namba kuanzia 1 mpaka 20. Nadhani umeona.
Nimeona.
Umeshaelewa, si ndio?
Nimeelewa.
Sasa nani ambaye anaanza kati yangu mimi na wewe? Hao wanaume wote umegundua walipokosea?
Bado sijagundua, inakuwa ni kama bahati nasibu hiyo.
Kwa hiyo unaona unataka kujaribu.
Sawa, ngoja nijaribu.
Haya, nani aanze kati yangu mimi na wewe?
Hata mimi naweza nikaanza.
Haya, twende.
1 3 6 7 9
2 4 5 8 10 11
12 13 15
14 16 17
18.
19 20. Bwana, huyu ni Mwajuma. Njoo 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 njoo. Huyu ni Mwajuma bwana. Bwana, tulikuwa tunashirikiana hapa kuhesabu namba kuanzia 1 mpaka 20. Sasa Mwajuma, sisi tunapatikana JN Power TV, unaipata kupitia vingamuzi vya Azam TV. Sasa mimi niambie, nani ambaye unatamani kama anatazama TV uweze kumsalimia ndugu, jamaa au rafiki, angalau wawili ama watatu?
Napenda kumsalimia mume wangu mpendwa, anaitwa Siraji Suleiman, yupo Tabata Segerea. Huyu dogo janja anaitwa Sudi. Yep.
Haya bwana, dogo janja anaitwa Sudi, amepewa salamu na dada Mwajuma bwana. Popote pale ambako upo unatazama TV, basi fahamu ya kwamba hii hapa ni Challenge Show ya JN Power TV. Mimi naitwa Pascal Nkonje. Stay tuned. Naam. Bwana, naamini umeenjoy vya kutosha, lakini pia Umeelimika kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe pia ulikuwa uvifahamu. Basi usikose kuangalia pia kipindi hiki wiki ijayo. Kipindi hiki ni kila siku za Jumatano majira kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na marudio ni siku za Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 za usiku. Leo tulikuwa mitaa tofauti tofauti, lakini kesho huenda tukapita mtaani kwako. Leo tulikuwa mitaa ya Segerea, lakini pia mitaa mbalimbali ambayo inapatikana ndani ya Tabata Kinyerezi. Tumezunguka pia na tumezungumza na watu tofauti tofauti. Wewe mtazamaji pia unao nafasi ya kuweza kujipatia vocha kutoka kwangu Pascal Nkonje ndani ya Challenge Show. Sasa unachotakiwa kufanya wakati unaangalia kipindi, hakikisha ya kwamba unapiga picha wewe pamoja na televisheni yako muweze kuonekana na kipindi cha Challenge Show kikiwa ndio kinaonekana kwenye TV yako. Mara baada ya hapo utatuma picha hiyo kupitia namba ambayo unaiona hapo chini, namba ya 0621573161. Nirudie 0621573161. Piga picha yako ukiwa na unatazama kipindi cha Challenge Show, kisha itume kwenda hiyo namba, na mara baada ya hapo utajipatia pia zawadi ambazo ninakuwa nazo Pascal Nkonje. Shukrani nyingi sana ziende kwa director wangu Joktan, lakini pia bila kusahau kameraman wangu Fire aka Rabi.